Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya salatu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minuna ibadallah, tunaendelea darsa yetu kitabu cha tauhid, na leo tunaangalia jana tulisoma babu alkhawfu min ashirki, tulisoma jana pamoja na masaili yake, na leo tunasoma babu duau ila shahadati an la ilaha illa Allah. Mlango huu ni wa kuwalingania watu kuelekea kwa kuikubali shahadatu an la ilaha illa Allah. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake, wa qawlihi ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema, qul hadhihi sabili, sema uambie hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi, na walingania watu kuelekea kwa Allah, ala basiratun, kwa ilmu, yani kwa uoni, ilmu ya kubwa kabisa ya kuona haki na kwamba jambo la batili. Hulinganii kichwa, yani kwenda bila ilmu na kuna bahatisha maneno, hapana, kwa ilmu. Ad'u ila Allahi, na walingania kuelekea kwa watu, ala basiratin, juu ya ilmu ya hali ya juu tena. Ana mimi nafanya hayo, wa man ittaba'ani, na yeyote ambaye atakayenifuata mimi Muhammad, basi na yeye kazi yake ndio hiyo hiyo itakuwa. Wa subhanallahi, na ametakasika Allah. Wama ana minal mushrikina, na wala mimi sikuwa katika wenye kumshirikisha Allah. Surati Yusuf ya 108. Wa an Ibn Abbas, na imepokewa hadithi kutoka Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah mwiradhi yeye na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma ba'atha Muadha ila Yaman, zama alipompeleka Mtume sallallahu Muadhi kwenda Yemen, kwenda Yaman kule kwenda kulingania, qala lahu, alisema Mtume kumwambia he Muadh, innaka taati qauman, hakika yako wewe Muadhi unawaendea watu ambao min ahli alkitabi, katika watu waliopewa vitabu, ambao wana ilmu zao, wana vitabu wamesoma. Faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, basi liwe jambo la mwanzo utakalowalingania wao na utakalowaita wao katika jambo hilo ni shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ya kwanza walinganie hilo kwamba wakubali kushuhudia kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa hiyo la kwanza, awwalu ma tad'uuhum ilayhi, la mwanzo lile ambao utawalingania wao katika jambo hilo ni shahadatu an la ilaha illa Allah, hiyo shahada ya la ilaha illa Allah, kwamba utawalingania kwanza wakubali hilo kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hilo ndio jambo la mwanzo la kuwalingania. Kwa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, ila an yuwahhidu Allah, yani utawalingania la kwanza an yuwahhidu Allah, wampwekeshe Allah. Fa innahum, basi ikiwa wao hao watakaowalingania, ata'uka lidhalik, watakutii wewe kwa hilo, yani watalikubali, watalipokea hilo. Fa'alimhum, basi wafundishe wao kwamba anna Allaha, hakika Allah, iftaradha alaihim, amewafaradhishia juu yao khamsa salawati, sala tano, fi kulli yawmin wa laila, katika kila usiku, mchana na usiku wake, yani mchana na usiku akafaradhisha Allah sala tano juu yao, akafaradhisha hizo hilo. Fa inhum, basi ikiwa wao ata'uka bilidhalika, watakutii katika hilo vile vile, watakubali kusimamisha sala. Fa'alimhum, basi waambie, wafundishe wao, anna Allaha, kwamba hakika Allah iftaradha alaihim, amewafaradhishia juu yao sadaqatan, sadaqa tukhadhu min aghniyaihim, inachukuliwa kutoka katika matajiri wao, faturaddu, basi inapelekwa au inarudishwa ila fuqaraihim, kwa mafakiri wao. Yani sadako zakatul mali ya sharia ya faradhi, zaka ambayo ya kisheria, yani sababu maalum, na kuna watu maalum ambao Allah mwenyewe amewataja katika Qur'ani kule wa kupewa hii sadaka amewataja. Kwa utawaambia wao hivyo kwamba Allah amefaradhishia zaka katika mali zao, ambao tukhadhu min aghniyaihim, zinachukuliwa kutoka kwa matajiri wao, faturaddu ila fuqaraihim, zitarejeshwa kwa mafakiri wao. Fa innahum, basi ikiwa wao ata'uka lidhalik, watakutii wewe katika hilo. Fa iyyaka, basi ole wako, wa karaimi amwalihim, Na mali zao zilizokuwa tukufu, yani zenye thamani, ole wako kuziendea hizo. Anamhadharisha, ole usije ukafanya maana kitu hicho. Wattaqi da'wata almadhlum, na ogopa, iogope sana madua ya mwenye kudhulumiwa, yani maombi atakuomba Allah kwa yule mwenye kudhulumiwa. Fa innahu, kwani hakika maombi hayo ya yule mwenye kudhulumiwa, laisa bainaha, hapana kati ya maombi hayo, baina Allahi, na kati ya Allah, hijab, kizuizi chochote kinachozuia yasifike kwa Allah maombi hayo. Basi ogopa sana kumdhulumu mtu, afu ogopa madua yake akaja kukuombea, hilo ni mdhulumu. Kwani kwa hii ni hakika yake, laisa bainaha wa bainahu hijab, baina Allahi hijab, hapana kati ya dua hilo na kati ya Allah kizuizi chochote kile. Hadithi hii akhrajahu, wameisimulia Imam Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa hiyo la kwanza aliyotuma Mtume sasa kumtuma Muadh akalingania watu ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Halafu baada ya hapo akikubali hilo ndio anaamrishe kwamba Allah kafaradhisha sala tano juu yao usiku na mchana. Wakitii katika hilo ndo hawaambii tena kwamba Allah amefaradhisha mali sadaka kutoka katika mali zenu zinachukuliwa kutoka matajiri wenu kwenda kwa mafakiri wenu, kwamba hili ni jambo la faradhi, au amrishe hii afahamishe hivyo. Na Allah Mtume swalla sallam akamhadharisha Muadhi kwamba ole wako, ole wako kuchukua mali yale mali zao zilizokuwa tukufu ukataka wewe ndio uzichukue kwa wao hizo, usije ukafanya hivyo. Na akamwambia wattaqi da'watal madhlum, na ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwani hakuna kati ya dua hiyo na Allah kibaizi kizuizi chochote kinaweza kuizuia isifike kwa Allah tabaraka taala. Hadithi hiyo ameitoa Bukhari na Muslim, wamesimulia katika sahihi zao. Walahuma na hadithi hao hao Bukhari na Muslim an Sahal ibn Sa'd, kutoka kwa Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yauma Khaybar, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku ya vita vya Khaybar, ala utiyan la utiyanna, aliwaambia la utiyanna rayatan ghadan, nitampa mimi bendera kesho, rajula, mtu ambaye yuhibbu Allaha wa rasulahu, anampenda Allah na mtume wake mtu huyo. Wa yuhibbuhu Allahu, na mtu huyo vile vile Allah anampenda, wa rasuluhu, na mtume wake vile vile anampenda mtu huyo. Watampa bendera, yaftahu Allahu ala yadaihi, atafungua Allah kujua katika mikono yake yeye, yani miji ataifungua iwe miji ya Kiislamu katika mikono yake huyo nitakayempa bendera, ambaye aya anampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wanampenda yeye vile vile mtu huyo. Basi fabata nasu yadukuna lailatihim, basi watu wakapitiwa na usiku wakawana roho zinawagonga katika lile, anasema nani atakuwa, nitakuwa mie pengine, na kila mtu anatamani angekuwa yeye katika taifa ya bendera. Ayuhum, wanafanya hivyo, wanasema ayuhum, ni nani kati yao, yutaha, atapewa hiyo bendera. Falamma asbahu, zama walipombazukiwa na asubuhi, ghadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kwa mtume mapema, wote wakaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulluhum yarju an yutaha, kila mmoja katika wao alikuwa anatarajia atapewa yeye hiyo bendera. Madamu kaambiwa mtu huyu anayepewa anampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake anampenda mtu huyo, basi kila mmoja akawa anategemea apewe yeye. Falamma asbah, anasema faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Faqil, pakasemwa, yani akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa yashki ainai, yeye anaumwa macho yake, yani macho yake yanamuuma, macho yanamuuma. Fa arsalu ilaihi, basi mtume akawatuma kwake yeye. Fauti, akaleta, akamwambia nendeni kamlete. Fauti bihi, akaletwa Ali pale kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabasaka fi ainaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatemea mate katika macho yake mawili Ali, wadaa lahu, na akamwombea dua. Fabara, akapona. Kaan lam yakun bihi waj'u, kama kwamba macho yake hayakuwa na maumivu yoyote. Wakati ule akawa yuko mzima, macho yuko smart kabisa, macho yake kama kwamba hakuwahi kuumwa yale macho alivyokuwa.
Faatahu, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa bendera, raya ile bendera Ali. Faqal, akasema infidh ala rislik, nenda katika njia yako hiyo, hata tanzila bisahatihim, mpaka ufiki katika uwanja wao, utelemke pale. Thumma du'uhum ila alislam, kisha walinganie wao katika Uislamu, yani waite waje katika Uislamu, wakubali Uislamu. Wa akhbiruhum, na wape habari wao, bima yajibu alaihim, kwa wale ambao yana wajibu kwa wao, min haqqi llahi ta'ala fihi, katika haki la Allah ta'ala fihi. Anasema fa wallahi, basi naapa na Allah, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, kumuongoa Allah kwa kupitia wewe mtu mmoja tu, basi ni khairun laka min humri naami, ni bora kwako wewe kuliko ngamia mwekundu. Aliposema yadukuna ay yahudhuna, maana walikuwa wanazama kwa mazungumzo, nani atapewa, atapewa nani, atachukua mimi, atachukua nani hiyo bendera. Hapo aliposema yadukuna fi fabatu yadukuna ilai, wakawapindia usiku hali ya kuwa wao wamezama katika kuzungumza nani, yani usiku wao wakawa wanazungumza hivyo usiku wao ule. Fabata nasu yadukuna lailatahum, watu wakapitiwa na usiku hali ya kuwa wao wanazungumza kati yao kuhusu lile nani atakayepewa ile bendera. Darsa yetu insha Allah taala itaishia hapa, lakini kuna masail insha Allah, da ya masail nitakuja kusoma katika darsa itakayofuata, masaili ambayo tumejifunza katika hii darsa ambayo tumeyapata ndani yake. Haya tutakuja kusoma katika darsa ijayo insha Allah taala. Billahi tawfiq. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.